Klabu ya soka ya Simba imemtambulisha rasmi Anan Sellami. Amejiunga kama kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Anan Sellami anakamilisha jopo la makocha wanne wasaidizi kwenye benchi la ufundi la Simba. Yupo Seleman Matola, Juma Mgunda pamoja na Musa Hassan Mgosi. Tunaweza kusema hii ndiyo benchi nzuri zaidi katika ligi yetu kwa sababu limebeba dhamana ya wachezaji na viongozi na hata makocha zaidi ya watano katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa ripoti kutokea Simba inaeleza amesaini mkataba miaka miwili, likiwa ni pendekezo la kocha mpya wa Simba Robertinho aka Jurgen Klopp wa soka la Bongo, ambaye ameweza kuainisha sehemu ya taarifa na chapisho lake kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So far so good. Hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimeweza kuzungumzwa katika eneo lake zaidi. Onan Sellami, raia wa Tunisia, ndiye kocha msaidizi wa Simba. Vipi Juma Mgunda? Vipi Seleman Matola? Kazi hamna hapo, waondoke tu ama shughuli ya wazawa ndio itakuwa inaishia hapa. Kocha Robertinho amekuja na safu yake, wazawa nao watakuwepo. Hapa ni ushirikiano unahitajika sana, bila umoja kwenye benchi la ufundi ushirikiano utakuwa mdogo sana. Mara kadhaa hasa barani Afrika tumeona matukio mengi ya kutoshirikiana kwa wakufunzi kutokana na mapenzi binafsi na kadhalika. Pitso Mosimane, kama unakumbuka, alikumbana na hali hii kule Misri, na hata hapa nyumbani tumewahi kuwa na matukio yanayofanana. Kazi kwa uongozi kupitia meneja kuwafanya hawa watu kushirikiana kwa pamoja ili kupata matokeo ya pamoja kupitia wachezaji ambao watakuwa wakihudumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutoka jiji sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Sasa kabla tujamfahamu kocha huyu amepita wapi na profaili yake, kwa wenzetu benchi linakuwa na watu mpaka 10, yani unakuta yupo kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa viungo, kocha wa makipa, kocha wa washambuliaji, kocha wa mabeki tu, mtu wa saikolojia, mtu wa tathmini ya mchezo, madaktari, watu wa misuli, wa kutibu. Kwa hiyo sisi vilabu vyetu ni masikini sana, ukiondoa Simba, Yanga na Azam, hizo nyingine hata watu wa fitness tu by the way hawana kocha mkuu na msaidizi wake ndio kila kitu katika kikosi, kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakizungumza katika eneo hili. Alipokuja kocha mkuu tuliambiwa waliobaki ataondoka mtu wote watamsaidia, yani Mgunda na Matola. Japo Matola nao yuko masomoni, lakini ni kocha msaidizi wa Simba, na leo kaletwa msaidizi ambaye ni chaguo la kocha mkuu, na tumeambiwa waliobaki wote watakuwepo katika benchi la ufundi, imeongezwa nguvu tu. Mwanzoni wachambuzi walikuwa wanasema kwamba Simba linapaswa benchi lao la ufundi kuboreshwa. So taarifa ya Anan Sellami kuja sasa wachambuzi wanaanza kusema pia nafasi ya Seleman Matola na Juma Mgunda iko wapi, ama ndo watakuwa wanaondoka. Hii taarifa yao si inasema atasaidiana na Mgunda. Sijaona Matola kama katajwa. Matola ni mfanyakazi wao, ila majukumu yake wanajua wenyewe katika uainisho wa sehemu ya kila ambacho wao wamezungumza. Simba hawana mkurugenzi wa ufundi, yawezekana mmoja kati ya waliopo anaweza kupewa hiyo kazi. Sio ajabu wakiwa wengi katika benchi la ufundi na mambo yakawa poa zaidi katika uwiano wa kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa. So kuna baadhi ya watu wanasema zitatokea sitofahamu nyingi sana. Naamini uwepo wa Mgunda kuwa kocha msaidizi ulikuwa sahihi zaidi ya hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa. Lakini ninachofahamu Suleiman Matola yupo masomoni pale muda huu, yupo kwa mafunzo ya vitendo, baadaye atarudi kwenye kozi yake baada ya kutoka Zanzibar. Na kwa hiyo sasa atakuwa anaingia toka nyingi sana. Mgosi alikwenda Marekani kwenye kozi kama sikosei, na Mgosi yupo katika kikosi cha Simba chini ya umri wa miaka 20. Kuwa na benchi bora la ufundi na lenye watu wengi ndio hilo. Sio wote wamekaa kwenye benchi pamoja na kocha mkuu kwa kazi ile ile tu, wakati kuna wengi au kuna mambo mengi ya kuboresha katika uainisho ambao unaonekana zaidi. Manchester United wana Benni McCarthy kama kwa maana ya kocha. Sellami ana shahada ya uzamili ya elimu ya viungo ya michezo kutoka taasisi ya Superior, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimeweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukitizama hii profile yake ni miongoni mwa makocha ambao wanaonekana kuzungumziwa, pengine huenda wakafanya vizuri zaidi katika kikosi cha Lunyasi ama Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Uongozi wa Simba kupitia kwa rais, kwa maana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo, Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, anasema makocha wote waliokuwepo wataendelea kuwepo kwa sababu wameongeza nguvu zaidi katika kikosi chao na hakuna kilichobadilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So far so good, Simba imeongeza kocha mwingine Anan Salam kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Kwa mantikio Simba inakuwa na makocha wanne mbali na kocha wa makipa na yule wa viunga ambaye ukiwajumlisha hapo wanakuwa makocha sita katika uainisho wa kile ambacho kinaonekana kuwa wazi zaidi. Sellami ni mwenye umri wa miaka 42 na mapendekezo ya kocha mkuu Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, ambapo ataungana na Juma Mgunda kuongoza benchi la ufundi. Na Sellami ana shahada ya uzamili ya elimu ya viungo ya michezo kutoka taasisi ya Superior Education Sportive Staff Sfaxien ya nchini Tunisia. Sellami pia ni kocha mwenye uzoefu na ana leseni B kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na kabla ya kujiunga na Simba, Sellami alikuwa akifundisha timu ya Almadina ya Libya mwaka jana 2022, huku mwaka 2021 alikuwa Gabesieni inayoshiriki ligi daraja la pili pale nchini Tunisia. So ujio wa Sellami ni kuliongezea nguvu benchi la ufundi la Simba kwa ajili ya michuano ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumza kwenye kile ambacho kinaonekana zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Raha na Dar es Salaam. Swali limekuwa kubwa kwa kocha msaidizi klabuni hapo kwa sasa, kocha Juma Mgunda ambaye alifanya vizuri kwa kipindi fulani ndani ya klabu ya Simba. Je, ataendelea kukaa kwenye timu hiyo kama nani? Lakini kutokana na kuwa klabu hiyo haijasema kuna mabadiliko yoyote mpaka wakati huu, ni wazi kuwa kocha huyo ataendelea kuwepo kwenye timu hiyo. Na kocha Anan Sellami inaelezwa ni pendekezo la kocha mkuu ndani ya klabu hiyo Roberto Oliveira ambaye ametangazwa siku kadhaa zilizopita. Kocha huyo ndio alitaka kocha huyo aje kwenye klabu hiyo ili aweze kushirikiana ili kusaidia klabu ya Simba kufanya vizuri zaidi katika michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba? Maoni yako share.